Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa neema na kibali, tunaenda kuanza kipindi chetu. Nikukaribishe wewe mahali popote ulipo ambao unaendelea kufuatilia vipindi vyetu, karibu sana tuwe pamoja tukajifunze maneno ya uzima kwa siku ya leo, kwa kile Mungu alichotujalia kwa siku ya leo. Tutaenda kujifunza vitu vingi, lakini nitaendelea pale nilipoishia. Nilikuwa na somo la kuhusu nyota ambalo nilianza nalo muda. Tulijifunza vitu vingi. Nilikuwa na kipengele cha mtu aliyefunikwa nyota, lakini leo nitamalizia, maana sikukimaliza. Nitamalizia hatua ya pili, jinsi mtu ambaye amefunikwa na nyota. Tutaenda kuangalia sifa za mtu ambaye amefunikwa nyota yake. Nitamalizia hapo, alafu nitaongezea kipengele kingine ambacho kinasema kuibiwa nyota. Kuibiwa nyota. Kwa kabla sijaendelea na somo la kuibiwa nyota, nitamalizia pale nilipoishia. Nitataja sifa za mtu aliyefunikwa nyota, alafu ndipo tutaendelea na kipengele kinachofuata. Kwa karibu sana, uwe pamoja nami na Mungu atakubariki. Najua kuna vitu ambavyo utavipata ambavyo hukuwa navyo, utaendelea kuomba zaidi kwa ajili ya kufungua nyota yako. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa muda na wakati kama huu. Asante kwa neema, asante kwa kibali hiki ambacho umeachilia tena kwa siku ya leo. Asante kwa amani, umetupa neema na kibali cha kwenda kujifunza maneno yako ya uzima. Yesu Kristo, ninaomba hekima yako, ninaomba neema yako ikatawale mahali hapa. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu, wewe ukawe kiongozi wangu, ukanitumie kama chombo, lakini Mungu kaseme na watu wako, kaseme na kila mmoja mmoja ambaye atafuatilia kipindi hiki. Mungu kazungumze naye na ukamfungue zaidi na zaidi, fungua watoto wake, fungua biashara zake katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa tena kuangalia kipengele nilichoishia cha kuhusu kufunikwa nyota, leo nitamalizia sifa za mtu ambaye amefunikwa nyota yake. Niliongea vitu vingi kuhusu habari ya nyota. Tukaona chanzo cha nyota ni Mungu mwenyewe, ndiye mwanzilishi wa nyota hizi ambazo anamgawia kila mmoja, ambao nyota ya mtu ndio huonyesha hatima yake, kwamba inamtambulisha yeye ni nani, ana cheo gani, ni mtu wa namna gani, ndio iliyobeba hatima ya maisha ya mtu. Kila kitu kwangu, Bwana, wewe ni kila kitu. Shalom. Sifa ya kwanza ya mtu aliyefunikwa nyota. Sifa ya kwanza ya mtu aliyefunikwa nyota, mtu huyu anakuwa ni mtu mwenye mipango mingi lakini haifanikiwi. Mtu huyu anakuwa ni mtu mwenye mipango mingi sana lakini haifanikiwi. Amejiwekea malengo mengi, ameweka mipango mingi kwamba atafanya 1, 2, 3, lakini mipango ile yote hakuna inayofanikiwa. Tasoma katika kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 3 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema ya kwamba nyota ya mapambazuko yake na ziwe giza, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na autafute mwanga lakini asiupate. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ya mapambazuko yake na iwe giza, utafute mwanga lakini asiupate. Kwa mtu huyu anakuwa na mipango mingi, anakuwa na malengo mengi ambayo amejiwekea, lakini hayatimii. Kwa sababu gani? Nyota yake imefunikwa, imefunikwa. Kwa kila atakachokifanya hakiwezi kabisa kufanikiwa, hakiwezi kabisa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kimefunikwa kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa hawezi kufanikiwa. Namba 2, anafanya kazi isiyo ya kwake. Namba 2, anafanya kazi isiyo yake. Watu wengi duniani wanachokifanya si kile ambacho wamekipanga kwenye maisha yao, si kile ambacho wamenuia kwenye maisha yao kwamba mimi nitafanya kitu fulani au kwamba mimi napenda kufanya kazi fulani, lakini kiuhakika ile kazi ambayo alikuwa anatamani kuifanya haifanyi. Unajikuta anafanya kazi nyingine. Kwa sababu gani? Mambo yameharibika, alafu yeye hajui kwamba mambo yameharibika kwa namna gani, vipi. Kazi aliyokuwa anaipenda haifanyi tena, anafanya kazi ambayo hakuipenda kwa sababu mambo yameharibika. Anajikuta anaangukia sehemu ambayo hakuipenda kabisa, lakini hana jinsi, inabidi afanye tu imradi maisha yaendelee, lakini kile kitu hakukipenda kutoka ndani ya moyo wake. Pengine huyo mtu pengine alitaka awe mwalimu au alitaka awe dokta au alitaka awe mwanajeshi, lakini mambo yakaharibika kwenye ulimwengu wa roho, ukajikuta tena ile kazi aliyokuwa anatamani, kazi ya jeshi, hajaipata. Inabidi aanze kutafuta kazi zingine. Pengine mtu huyu anaweza akachukua hata maamuzi kwamba ngoja basi, hata kwa kuwa kazi hii imeshindikana, ngoja nifanye hata kazi ya ualimu au nifanye hata kazi ya nifungue hata duka. Lakini hayakuwa matakwa yake, hayakuwa malengo yake, hayakuwa madhumuni yake. Kwa unajikuta anafanya kitu ambacho hakuwa na malengo nacho. Anajikuta anafanya kazi ambayo hakuitaka, hakuipenda kutoka ndani ya moyo. Na ile kazi ambayo mtu akiifanya hajaitaka kutoka ndani ya moyo wake, moyo wake hauwezi ukawa na amani siku zote. Kwa sababu gani? Si kitu ambacho alikitaka kwenye maisha yake, ila inabidi afanye kwa sababu mambo yamegoma, inabidi afanye kwa sababu mambo yameshindikana, mambo yamekwama, na yeye hajui chanzo ni nini. Pengine inaweza kuwa ni chanzo cha kawaida tu, lakini kikawa kwenye ulimwengu wa roho ndicho kilichomfunga, lakini yeye akakichukulia kawaida. Kwa hiyo mtu huyu aliyefunikwa nyota yake utajikuta anafanya kazi isiyo ya kwake. Utajikuta mtu huyu ameenda kusomea ualimu ambapo hakupaswa kuwa mwalimu, pengine alipaswa kuwa mwanajeshi. Kwa ukikuta hakupaswa kuwa mwalimu, utakuta alitakiwa kuwa mwanajeshi. Kwa unakuta kile anachokifanya kule ni tofauti na wito wake, ni tofauti na madhumuni yake. Utajikuta anapelekesha watu kuliko kawaida kwa sababu sicho cha kwake. Utajikuta mtu huyu ameangukia kwenye kazi ya unesi. Hakutakiwa kuwa nesi. Mtu huyu pengine alitakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, alitakiwa labda kuwa mwanajeshi. Kwa unakuta wagonjwa wanavyopelekeshwa, utasema hivi huyu ni nesi kweli? Hivi kazi anayoifanya ni ya kwake? Maana kazi unayo ambao umeilenga kwenye maisha yako na unayoipenda utaifanya kwa moyo wote, kwa kupenda kutoka ndani ya moyo wako. Unajikuta kile kitu anakifanya tu sio wito wake, sio matakwa yake, ni kwa sababu tu kuna vitu vimeenda sintofahamu, na ndio maana ameangukia kule. Kwa hiyo namba 2, anafanya kazi isiyokuwa yake. Kwa hiyo angalia, je, kazi unayoifanya ndiyo kazi uliyoipanga kwenye maisha yako na inakupa amani ya kuendelea kuifanya? Angalia kile kitu ambacho unakifanya, je, unakipenda? Ndicho ambacho ulikuwa umekilenga kwenye maisha yako, ndio ndoto ya maisha yako? Alafu jiulize nini kiliendelea, nini kiliingilia hapo katikati. Namba 2, sifa za mtu aliyefunikwa nyota. Mtu huyu anapanga vitu vingi lakini havifanikiwi. Mtu huyu anapanga vitu vingi lakini havifanikiwi, haviwezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kuna mahala amefunikwa. Ni sawa sawa, ngoja nitoe mfano huu. Ni sawa sawa na hiki kitabu, ili nielewe vizuri. Naomba hicho kitambaa. Wewe ni kila kitu. Ni sawa sawa na hiki kitabu nikifunike namna hii, kama kitambaa changu kinaonyesha, nikifunike namna hii, Shetani akishindwa kuiba nyota ya mtu, anaweza wa kuifunika au anaweza wa kuifunga ili malengo yako yasitimie. Kwa nikikufunika hiki kitambaa namna hii, hakuna anayeweza kukiona. Hakuna mtu ambaye anaweza kujua kwamba hiki kilichoko pale ni nini. Kwa sababu gani? Kimefunikwa, hakionekani. Haleluya. Kimefunikwa, hakionekani. Kwa kama hakionekani, manake kitakaa hivi hivi siku zote pasipokuwa na namna yoyote ya kujitoa kwenye hiki kitambaa, mpaka apatikane mtu sasa akuja kukifunua kwamba agundue, lakini mbona hapa nahisi kama vile kuna kitu, akikifunua ndipo kionekane. Kwa ni sawasawa na mtu anajitahidi kutafuta mafanikio hapa na pale, lakini hakuna kinachoendelea kwenye maisha yake, hakuna kinachofanikiwa kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Mtu huyu anakuwa amefunikwa. Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye mipango mingi, lakini mipango yake yote inafeli. Kwa sababu gani? Nyota ya mapambazuko yake imetiwa giza, nyota ya mapambazuko yake imefunikwa, na nyota ndicho kila ndo kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu inaonyesha hatima ya maisha yake, inaonyesha malengo yake, inamtambulisha kwamba huyu mtu ana kitu gani alichokibeba, huyu mtu ana uwezo wa kufanya kitu gani. Nyota ndiyo kila kitu kwa mwanadamu. Kwa ikifunikwa hawezi kufanya chochote. Atatamani afungue duka, atatamani, yani anaweka miradi ni mingi, lakini hakuna mradi hata mmoja unaofanikiwa. Yote inaishia njiani. Nyota yake imefunikwa. Kuna watu wameenda mahala fulani wakashindwa kuiba nyota yake, wakaamua kwa kuwa tumeshindwa kuiba nyota yake, ngoja tuifunike ili tu tumpotezee malengo yake asiweze kufanikiwa kabisa. Namba 4, anapata vitu ambavyo si matakwa yake. Anapata vitu ambavyo si matakwa yake, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, anapata vitu ambavyo si malengo yake. Pengine wewe ni mfanyabiashara, kila anachokipata si kila ambacho alikitaka kwenye maisha yake. Kama ni upande wa uchumi, unajikuta fedha anayoitaka si kama ile ambayo alikuwa anaiwaza kwenye maisha yake. Kwa anakuwa anapata vitu vidogo, si vile ambavyo alitamani avipate. Kwa anapata vitu ambavyo si matakwa yake, ambavyo hakuvipanga kwenye maisha yake, ambavyo si malengo yake kabisa. Pengine huyo mtu alikuwa anawaza vitu vikubwa, lakini vile anavyovipata havifanani na kile ambacho alikuwa amekilenga. Kwa anapata vitu vichache, anapata mafanikio machache. Maanake anakuwa ni mtu ambaye hapigi hatua kubwa. Mungu akubariki wewe ambaye uko pamoja nami. Mungu akubariki sana. Oh, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana mahala popote ulipo. Sijajua kama sasa hivi bado upo Rwanda au bado uko kwenye ile kazi ambayo ulienda kuifanya. Mungu akubariki sana, tumekumisi sana sana sana. Kwa unajikuta mtu huyu anafanya vitu lakini hapati sawa sawa na jinsi alivyopanga kwenye maisha yake. Anapata vitu vichache. Namba tano, mtu ambaye amefunikwa nyota yake. Watu hawa wanakuwa ni watu ambao wana sifa ya kutokukata tamaa, lakini hawafanikiwi. Ana sifa ya kutokukata tamaa lakini hafanikiwi. Manake anakuwa na bidii ya kufanya kazi sana ili atimize ndoto zake, lakini pamoja na kufanya kazi sana bado haoni msaada wowote, bado haoni njia, bado hafanikiwi. Lakini kazi pengine anayofanya ni kubwa, lakini bado haimletei maslahi yoyote. Kwa anafanya kazi sana lakini hakati tamaa, lakini hafanikiwi. Kwa wanakuwa ni watu ambao hawakati tamaa na kile wanachokifanya, kwa sababu wanajua ipo siku tutafanikiwa tu. Kadri ile siku zinavyoenda, wanazidi kusema hii ipo siku tutafanikiwa tu, kupitia kile ambacho wamekilenga kwenye maisha yao. Kwa anajitahidi sana kupiga hatua, lakini wapi? Anajitahidi, pengine hii kazi ameona haifai, aiache, afanye kazi nyingine, na ile anapoenda kuifanya ile kazi nyingine na yenyewe haionyeshi maslahi yoyote. Anajaribu kufanya hiki na hiki, lakini hapati chochote. Kitu ambacho anakipata ni kidogo tofauti na kile anachokifanya. Wanakuwa hawakati tamaa, wanapiga huku na huku, lakini wanakuwa ni watu ambao hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Nyota yake imefunikwa. Nyota yake imefunikwa, haonekani. Kama ni mfanyabiashara, atafungua duka, wateja watakuwa ni wachache, kwa sababu hawamuoni, wanakuwa wanampita tu, wanampita tu, wanampita tu. Pengine huyu mtu labda anauza vitu, anapanga njiani, labda anauza vitafunio, anauza nini, utajikuta anauza kidogo sana, vingine vinabaki. Kwa sababu gani? Amefunikwa nyota yake. Wateja wanapita, wanaenda kununua sehemu nyingine, yeye amejaza deli limejaa, hakuna hata mmoja anayenunua, wote wanaenda kununua sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Nyota ya biashara yake imefunikwa. Kuna mtu ameifunika kwamba asiweze kufanikiwa na akaiharibu tu, mradi huyu mtu asimuone anafanikiwa kwenye maisha yake. Watu wengi wamefanyiwa mambo ya ajabu kwenye maisha yao, hata wao hawaelewi ile hali kwa sababu gani inawapata namna ile. Pengine mwanzo mambo yalienda vizuri, lakini hapo katikati mambo yakaharibika, hawajui chanzo ni nini. Lakini kumbe kuna watu ambao wamefanya mambo ya sintofahamu juu ya maisha yake, wakaamua kuharibu maisha yake, kuharibu zile ndoto zake ambazo anatamani zionekane. Kwa unajikuta watu wananunua sehemu nyingine na huyu wanamuacha. Anakuwa anajua kwa nini, labda hiki ninachokifanya hakistahili, labda nikiache nitafute kitu kingine. Akitafuta na kile ambacho anatamani tena akifanye kwa wakati ule, unakuta na chenyewe ni vile vile. Kwa sababu gani? Kitu kikiwa kimefunikwa hakionekani, hakuna mtu anayeweza kuona. Kwa mtu huyu utakuwa unashangaa, pengine unalaumu watu, unafanyaje, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho hauonekani, watu hawakuoni, wanakupita kama hapa na pale. Pengine wanaona mle kwenye deli, baadaye kuona maandazi wanaona ni mawe, hawaoni chochote. Haleluya, haleluya. Kwa mtu huyu nyota yake inakuwa imefunikwa ili malengo yake yasiweze kutimia. Amina, amina, amina. Yasiweze kutimia. Mtumishi wa Mungu, ninaendelea na kipindi lakini mtumishi wa Mungu Katende Moses, naendelea na kipindi lakini nashuhudiwa miguu yako ina shida, miguu yako ina shida. Kama miguu yako ina shida, naomba utype hapo uconfirm kile ambacho nakisema. Miguu yako inakuwa inakuletea shida, wakati mwingine unakuwa unahisi maumivu chini ya nyayo, miguu inakuwa kama inavuta. Kama niko right, andika hapo ili tuombe, ili niendelee na kipindi. Namba sita. Namba sita kwa mtu ambaye amefunikwa nyota yake, mahusiano yake na watu yanaharibika. Mahusiano yake na watu yanaharibika. Pengine mwanzo alikuwa anaelewana na watu vizuri tu, ghafla mambo yakaharibika kabisa, watu wanamchukia, wanafanyaje, mpaka yeye mwenyewe anashangaa, kwa nini sasa hivi watu wananitenga, kwa nini sasa hivi watu wananinyanyapaa, kwa nini sasa hivi watu wananichukia namna hii? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, kimeharibiwa. Ndiyo mama. Amina, nimeona jambo hilo kwamba miguu yako inakuletea shida, inakuwa inapata maumivu, inakuwa inapata maumivu na inakuwa inavuta. Lakini sio hivyo tu, mpaka kifua chako kinakuwa kinaleta hali ya maumivu mpaka kuja kwenye mgongo. Pia kichwa chako upande wa kushoto unakuwa unahisi maumivu kuja kwenye shingo, kuja kwenye shingo. Nasikia mpaka na kifua kinakupa shida. Kwa mahusiano Mahusiano yake na watu yanaharibika ghafla. Mahusiano yake na watu yanaharibika ghafla. Mtumishi wa Mungu, hali ninayoipata huku sio ya kawaida, maana nazidi kufunuliwa vitu vingi sasa. Mpaka kichwa, wakati mwingine mpaka macho yako yanakusumbua, yaani unakuwa ujielewielewi. Mwacha nikutamkie kabla sijaendelea, acha niombe. Umesharudi nyumbani mtumishi wa Mungu au bado upo nyumbani? Kama umerudi nyumbani niandikie hapo ili nijue kitu cha kufanya. Yaani mpaka macho sasa hivi yanakuwa yanakosa nguvu vizuri ya kuona. Kichwa kinauma, kifua kinauma, miguu inauma, yaani ujielewi, tumbo linakuwa linavuruga, linaleta maumivu. Wewe ni kila kitu kwangu, ee Bwana. Kwa mtu aliyefunikwa nyota, mahusiano yake na watu yanaharibika, anakuwa ni mtu wa kukataliwa pasipo yeye kujua nini kinachoendelea juu ya maisha yake. Kila anachokifanya hakifanikiwi. Kwa sababu gani? Kuna watu wameharibu mambo yake, kuna watu wameharibu maisha yake, kuna watu wameharibu mahusiano yake na watu, wakavuruga tu ili mradi huyu mtu asiweze kuendelea, asiweze kupiga hatua yoyote. Kuna watu wametamka maneno mabaya juu yako, na ndio pengine hata maisha unayoyaishi si yale ambayo uliyakusudia kwenye maisha yako. Bado niko Somalia nahisi bado uko vitani, bado uko Somalia. Ninaomba nikuombee sasa, naomba nikuombee. Shika mkono wako kwenye kifua niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatubu, ninaomba rehema juu ya mtumishi wako Katende Moses. Natubu, naomba rehema juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila hali yoyote ya mauti inayomfuatilia ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo maumivu ya miguu ninayatamkia yanyamaze kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka hayo maumivu ya miguu ya kuachie kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafunga kila roho ya mauti juu yako katika jina la Yesu. Ninafunga kila roho ya mauti juu yako. Ninafunga kila roho ya mauti juu yako. Miguu yako haitaharibika, miguu yako haitapigwa risasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, huyu ni mtumishi wako, ninaomba mtetee katika vita alikoenda, ninaomba ukamtetee kwenye hiyo kazi anayoifanya katika jina la Yesu. Tambua Mungu ameacha huduma yako, ameacha familia. Mungu mtetee kwenye hiyo kazi aliyo nayo katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji kuanzia sasa hivi, roho ya mauti ikuachie katika jina la Yesu. Ninakuficha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakukinga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mipango mibaya inayopangwa kwenye maisha yako haitafanikiwa. Kila aliye upande wako anateketezwa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Kila maadui wanaokuinukia ninawasambaratisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia hautakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Hautakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Macho yakae sawa, kichwa kikae sawa, mwili wote ninatamka ukae sawa. Roho ya mauti toka, mwachie mtumishi wa Mungu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka unamwachie, toka na umwachie, toka kwenye kifua, toka, achie miguu yake, Katika jina la Yesu natamka na uzima juu ya mama nyumbani, natamka uzima juu ya watoto, natamka uzima juu yao. Mungu watetee, tetee familia yake, ipiganie katika jina la Yesu Kristo. Natamka tena nguvu ya Mungu kwenye miguu yako. Kitu kilichokuwa kimekaa kifuani kikakuondoke, kikakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka uzima kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kagua miguu yako, kagua maumivu ya kichwa, kagua maumivu popote ulipokuwa unasikia maumivu, halafu niambie nini kinaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sifa nyingine ya mtu aliyefunikwa nyota, mahusiano yake na watu yanaharibika kabisa. Anakuwa ni mtu ambaye hana msaada wowote kwa watu. Anakuwa ni mtu wa kukataliwa, kila anakokwenda mambo yanakuwa yanaharibiwa tu. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kimeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nyota yake iliyoharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Namba 7, roho ya hofu inatawala juu yake. Sifa nyingine ya mtu aliyefunikwa nyota, roho ya hofu inamtawala. Roho ya hofu inamtawala. Anakuwa ni mtu wa kuhisi hofu wakati wote. Hata kwenye biashara zake anakuwa ni mtu wa kuhisi hofu tu. Anakuwa ni mtu anakuwa anahisi hofu ya kufeli wakati wote, kwamba pengine hiki ninachoenyewe ninachoenda kukianzisha kitafeli tu, au hiki nilichonacho kitafeli tu. Yaani anakuwa ni mtu ambaye wakati wote anakuwa na hofu na kila anachokifanya. Anakuwa ni mtu ambaye hajiamini, wakati wote hofu inamtawala. Ni mtu ambaye amefunikwa nyota yake. Anakuwa ni mtu ambaye hana ujasiri, anakuwa na hofu wakati wote. Kwa anakuwa ni mtu wa kuhofu, anakuwa na hofu ya kushindwa, anakuwa na hofu ya kufeli. Kwa sababu gani? Haoni kitu chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hofu inatawala juu yake. Lakini pia watu hawa hupunguza upendo. Namba 8, hupunguza upendo kwa Mungu. Upendo wao na Mungu unapungua. Kwa sababu gani? Kupitia ya changamoto anazokutana nazo, kupitia shida anazokutana nazo, mwisho wa siku inafika sasa hata upendo wake na Mungu unapungua. Anakuwa anajiuliza, na maana mimi Mungu hanioni? Ina maana mimi kweli napitia hali hii na hii, ina maana kweli Mungu haoni? Kwa unajikuta ni mtu ambaye pengine alikuwa anasali vizuri tu, lakini unajikuta anaanza kupunguza taratibu, anaanza kupunguza taratibu. Na adui akitaka mtu amkamate, anaanza kuua kile ambacho anakifanya. Kama ni mtu alikuwa anapenda ibada, utashangaa anampandikiza au anaanza kuchukia, anaanza kupunguza taratibu, mwisho wa siku anamkamata na yule mtu anaishia dhambini. Dada, njoo mchukue mtoto. Mchukue mtoto huyo. Kwa anakuwa ni mtu ambaye upendo wake na Mungu wake unapungua. Kwa sababu gani? Haoni chochote kinachoendelea. Anazidi kusali lakini haoni chochote kinachoendelea kwenye maisha yake. Ukisoma ile Yuda 1 na ule mstari wa 13. Ee Mwana, wewe ni kila kitu, kila kitu, kila kitu. Wewe ni kila kitu. Mtumishi, naandikia hapo, unajisikiaje sasa hivi? Wewe ni kila kitu. Yuda 1:13. Wewe ni kila kitu kwangu, Ee Bwana. 13 anasema ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo ambao weusi wa giza ndiyo akiba yao.
waliowekewa milele. Haleluya. Weusi wao, weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele. Haleluya. Maanake watu hawa wamefungwa, wanakuwa wanapeperushwa kama mawimbi ya bahari, maanake hayajui yanaenda wapi, yanaelekea wapi. Oh, pole, mtandao wako mbaya. Ndiyo, nilikuwa nasikia hali hiyo mpaka kuja kwenye kichwa, shingo. Mungu akutetee katika jina la Yesu. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Ninaachilia ulinzi juu yako. Mungu akufunike kwa damu yake, umalize kazi iliyokupeleka, urudi nyumbani salama katika jina la Yesu. Malaika walinzi wakakulinde katika jina la Yesu Kristo, na maumivu yoyote yaliyosalia kwenye mwili wako yakaondoke kabisa kwa jina la Yesu. Maumivu juu ya paji la uso, maumivu kwenye macho, ninaachilia nguvu nyingine ya uumbaji juu yako katika jina la Yesu, na shingo yako ikae sawa, na ondoa hilo vazi la magonjwa juu yako katika jina la Yesu. Ninaondoa kila maumivu yaliyobaki na kutamkia uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Ninakuficha tena kwa damu ya Yesu. Kazi yako ikalindwe kwa jina la Yesu. Karudi nyumbani salama, hautakufa tena, narudia, bali utaishi, utayasimulia matendo ya Mungu yaliyo makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu akutetea, kufanyia wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa mtu huyu anakuwa ni mtu wa kupeperushwa tu, haelewi kinachoendelea kwenye maisha yake ni nini, kwa sababu nyota ya mapambazuko yake imetiwa giza, nyota yake imefungwa, nyota ya mafanikio yake imefunikwa, haionekani, watu hawamuoni. Mtu huyu anaweza kawa anasema pengine ndugu hawanisaidii, watu hawanisaidii, lakini kumbe watu kwenye ulimwengu wa roho wakikutazama hawakuoni kabisa, na unaweza kuwa unalaumu watu bure. Biashara yako imefunikwa, haionekani, watu wanapita wanaenda kununua sehemu nyingine. Huduma yako imefunikwa, watu hawakioni kile unachokifanya. Leo Mungu akakufungue katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka tena, Mungu akakufungue katika jina la Yesu. Mungu akaifungue nyota yako iliyofunikwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema jifungulie kifungo cha shingo yako, e binti Sayuni. Mungu akakufungue siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nyota yako ikarejeshwe kwa upya. Walioharibu mipango yako katika jina la Yesu, nyota yako ikafunuliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nyota yako ya biashara ikarejeshwe katika jina la Yesu. Kila kitu ambacho kimeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho leo kikarejeshwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana, wewe ni kila kitu kwangu. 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 Amina, amina, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki, akutetee na akupiganie, urudi salama. Ee Bwana, Tunaendelea, baadaye tutafanya maombi. Napoenda kumalizia kipindi hiki tutafanya maombi. Kwa hiyo hizi ni sifa chache ambazo nimeziorodhesha kwa mtu aliyefunikwa nyota yake. Hizi ni sifa chache ambazo nimeziorodhesha kwa siku ya leo kwa mtu ambao nyota yake imefunikwa, haionekani na kila kitu anachokifanya kinaharibika kwenye maisha yake. Kwa hiyo naomba sasa niendelee na kipengele cha pili. Niendelee na kipengele cha pili. Nitatoa maelezo marefu kidogo. Tutasimamia mstari wetu ule wa Isaya. Twende tukaangalie mtu aliyeibiwa nyota. Bwana. Kumbuka tulianza na mtu ambaye nyota yake imefunikwa. Leo nitaangalia kipengele kingine cha mtu aliyeibiwa nyota yake. Nikitoka kwenye kipengele hicho nitamalizia tena kwenye kipengele kingine cha mtu ambaye nyota yake imefungwa. Kwa leo nitaenda tena kuzungumzia kwa mtu ambaye nyota yake imeibiwa, anakuwa ni mtu wa namna gani? Anakuwa anapatwa na nini? Tutasoma Isaya. Isaya, ngoja tutafuta hapo. Wewe uzima wangu wote, wewe kitu kwangu, Bwana. Some Isaya 42 ndio mstari wangu nitakaosimamia kwenye somo hili la kuibiwa nyota. 42 na ule mstari wa 22. Wewe ni kila kitu kwangu, ee Bwana. Wewe, ee Bwana, wewe ni kila kitu kwangu, ee Bwana. Wewe ni kila kitu, kila kitu, kila, wewe ni kila kitu. Tutaenda kuangalia kuibiwa nyota. Neno langu nitasimamia katika ile Isaya 42 na mstari wa 22. Nilisema toka mwanzo kwamba nyota ndiyo inayomtambulisha mtu kwamba yeye ni nani. Imebeba mafanikio yake, na tukasema mwanzilishi wa nyota ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayetoa, anayempa mwanadamu nyota ya mafanikio, maana yeye mwenyewe anayo nyota ya mafanikio. Kwa hiyo Mungu ndiye mwanzilishi wa nyota. Haleluya, haleluya. Na yeye ndiye ile nyota ya asubuhi. Kitu kwangu. Kwa nyota ya mwanadamu yoyote inaweza kuibiwa. Kuna siku Mungu akaniambia kwamba kuokoka si sababu ya kutokufungwa. Mtu anaweza akawa ameokoka vizuri tu na anamwamini Yesu na anampenda Yesu, lakini kuna mahala akawa amefungwa. Vifungo vipo vya aina nyingi. Mungu akaniambia kuokoka ni sehemu ya mtu kuanza kufunguliwa kifungo kimoja baada ya kingine. Ndio maana ya kukombolewa. Maanake anaanza kukombolewa kifungo kimoja mpaka kingine, maanake mpaka vifungo vyote viishe. Kwa hiyo kuokoka ni hatua ya kuanza ya kuleta ukombozi kwenye maisha ya mtu. Manake anaanza kufunguliwa kifungo baada ya kifungo. Tambua kila mtu ana ukoo wake. Kwenye ukoo wako walifanya mambo gani? Walipokuwa wanazaa watoto waliwafanyia mambo gani? Mama yako kipindi ajifungua walifanya mambo gani? Walifanya nini? Nyota yako ilitamkiwa nini? Kuna watu walitamka nini kwa habari ya maisha yako? Kuna wazee walitamka nini ambao pengine walishatangulia na hawapo, lakini kile kifungo kikabaki mpaka leo bado kinashikilia. Kwa hiyo mtu anaweza akaokoka lakini bado akawa amefungwa eneo fulani. Na ndio maana tunajifunza kila siku ili Mungu aendelee kutufungua kwenye vifungo tulivyo navyo. Hakuna mtu ambaye hajafungwa. Kila mtu amefungwa, ila kama kuna sehemu ambapo amefungwa lakini lile eneo bado halijafikiwa kutajwa kwamba amefungwa sehemu fulani, anaweza kawa anajiona yuko huru, anaweza kawa anajiona yuko kawaida kwa sababu hapati shida yoyote, kwa sababu kile kifungo hakijatajwa bado ambacho kimemshikilia. Lakini wakati kikitamkwa kile kifungo ambacho kimemshikilia, utashangaa kitakachomkuta. Mtu huyo anaweza akasema ina maana mimi na mapepo. Hapana, si kila mtu anaweza akawa na mapepo. Si kila mtu anaweza akawa na mapepo, bali kuna vitu ambavyo vimeshika maisha yako vinatakiwa vikuachie. Na unaweza kuwa umeokoka muda mrefu na miaka mingi kwenye wokovu, hiyo sio shida. Shetani haogopi mtu kwamba ameokoka muda mrefu au ana miaka mingapi kwenye wokovu. Hapana, hiyo sio shida. Labda utakachomtisha shetani ni utakatifu na kumwishia Mungu kweli kweli, hapo ndipo atakuogopa. Lakini haya mambo mengine haogopi. Na ndio maana alimfuata Yesu Kristo na kwenye ule wakati ambao alikuwa amefunga, akamfuata kule kwenda kumwambia kama wewe ni mwana wa Mungu badilisha ili jiwe kuwa mkate. Kwa hiyo shetani hamuogopi mtu yoyote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuokoka ni njia mojawapo ya kuendelea kufunguliwa. Ni njia ya kwanza ambayo inaendelea kumfungua mtu katika vifungo ambavyo amefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kaniambia kwamba mtumishi, unazungumza nini wakati neno linasema kwamba ukishaokoka kila kitu kwisha? Ni kweli, sikatai kabisa. Ukiokoka kila kitu Mungu amefanya nini? Amekukomboa. Lakini kuna vitu ambavyo pengine wewe hauvijui, vimejificha, hauvifahamu. Kuna maagano sasa ambayo wewe hauyajui kwamba kwenye ukoo wako yalifanyika maagano yapi. Na ndio maana Mungu akaniambia kwamba fungueni watu wangu, kwa sababu kuokoka si sababu ya kutokufungwa. Mungu aliniambia kabisa kwamba kuokoka si sababu ya kutokufungwa. Mtu anaweza akawa ameokoka vizuri, lakini bado akawa amefungwa na vifungo fulani. Sasa fungueni watu wangu. Na kipindi hicho Mungu alifanya mambo ya ajabu sana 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 sana. Na mimi nilibaki namshangaa Mungu, hii inakuwaje? Hii inakuwaje? Lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu tuko duniani, mambo ni mengi, changamoto ni nyingi, vitu tunavyokutana navyo ni vingi. Unapopita wanatamka nini, vitu tunavyotembea navyo ni vingi, vingine havionekani kwenye ulimwengu wa kawaida, vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho, na vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa roho ndivyo vikubwa kuliko vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Kisoma ile Isaya 42:22. 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Ni Biblia inasema sasa, tusikilizana hapa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Watu hawa ni watu waliofanya nini? Waliofungwa, ni watu waliotekwa, ni watu walioibiwa, wamewekwa mateka. Lakini bado wanafanya nini? Bado kwenye ulimwengu wa kawaida wako wanatembea. Kwa Biblia hapa imetumia neno la ajabu sana kwamba watu hawa maanake ni wakina nani? Maanake tuko nao, tunatembea nao, tunakula nao, tunafanya nao kazi, lakini kiuhalisia kuna mahala wamefanya nini? Wamefungwa. Kuna nyota zao zimeibiwa, kuna nyota zao zimefunikwa, lakini tuko nao makanisani, tunaimba nao kwaya, tunahudumu nao, lakini kuna mahala wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Nisikilize kwa makini tu utanielewa. Leo nitatoa maelezo mengi sana, alafu kipindi kijacho nitatoa maandiko ya kutosha. Ni watu tunatembea nao, lakini wamefanya nini? Wameibiwa, hawapo. Ila kiulimwengu wa mwili tuko nao, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna mahala wamewekwa, kuna mahala wamefichwa, kuna mahala wamefunikwa, hawaonekani. Lakini kiuhalisia hivi tuko nao, tuko nao kwenye maombi, lakini nyota zao zimeibiwa. Biblia inasema hapana asemaye rudisha. Haleluya. Leo kwa jina la Yesu Mungu akakurejeshea kile ambacho kimeibiwa kwenye maisha yako. Kama ni nyota yako ya elimu imeibiwa, Mungu akairejeshe. Kama ni nyota yako ya elimu imeibiwa, Mungu akairejesha. Ni nyota ya biashara, nyota ya mafanikio, nyota ya uongozi yoyote iliyoibiwa leo Mungu akairejeshe. Ninakutamkia ikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Waliowekwa mapangoni, Mungu leo akawatoe huko katika jina la Yesu. Nafsi zao zimefungwa kwenye mapango, nafsi zao zimefungwa kwenye magereza, manake wamefungwa lakini hawawezi kutoka kule. Mungu leo akakutoe huko katika jina la Yesu. Kiuhalisia mtu aliyeibiwa, manake ameibiwa, anafichwa mahala fulani. Au nimeiba kitu hiki, manake nakificha watu wasikione. Kwenye ulimwengu wa mwili, mtu ambaye anaibiwa manake huwa haonekani, manake anaenda kufungiwa sehemu, anafichwa sehemu, watu watatafuta huku na huku, haonekani. Hiyo ni kwenye ulimwengu wa kimwili. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, manake kinachukuliwa kitu kinafichwa mahala, utakitafuta hautakiona. Pengine inachukuliwa nguo yako ya ndani bila wewe kujua, inaenda kufichwa sehemu fulani, inafanyiwa maagano ambayo mpaka leo yanakuletea athari kwenye maisha yako, inakuletea shida kwenye maisha yako. Imefunikwa sehemu, imefichwa sehemu, huwezi kuiona, imepotea kwenye mazingira kutatanisha. Pengine ni viatu vyako vimeibiwa, havionekani, vimefichwa mahali, kuna vitu vimenenwa kwamba hautafanikiwa kamwe, kimefunikwa pale, hautapiga hatua, hautaendelea mbele, kimefunikwa pale, hakionekani kwa ulimwengu wa kawaida. Kwa ulimwengu wa mwili hakionekani, lakini kwa ulimwengu wa roho kimefichwa, kimewekwa. Na kuna watu wanabebewa vitu vyao kabisa kwenye macho ya kimwili, kinaenda kinafichwa sehemu, utatafuta huku na huku, na usipokuwa makini utasema ah, basi kwa kuwa kimepotea hamna shida. Kumbe kinafanya mambo ya ajabu kwenye ulimwengu wa roho ambayo yanakusababishia wewe mwenyewe mpaka sasa hivi maisha yako hayaeleweki, mpaka sasa hivi maisha yako yameharibika baada ya kuchukuliwa kitu fulani. Wamechukua kitu fulani kwenye maisha yako ya kawaida kabisa, wakakifunga sehemu fulani au wakakichimbia sehemu fulani, wakatamka na maneno kama vile ninavyochimba hiki kitu na ndivyo na yeye namfukia, hataonekana. Watu wana mambo mengi, wanatumia vitu vingi, pengine wameandika na majina yako wakayafunika, wakaenda kuyatupa kwenye sehemu fulani, kwamba kama vile nilivyotupa ndivyo maisha yake yatakavyoharibika. Kuna uchawi wa kila aina, uchawi wa kutamka, uchawi wa mafundo wa kila aina wamefanya kwa ulimwengu wa roho, wewe haujui nini kinaendelea. Haleluya, haleluya. Kwa watu waliofichwa, watu walioibiwa, manake kwenye ulimwengu wa mwili anaibiwa anawekwa sehemu ya mateka ambapo hawezi kutoka.
Lakini sasa tunachokizungumzia ni mimi kwenye ulimwengu wa roho kwamba anaibiwa kitu lakini bado anakuwa anatembea, nyota yake inaibiwa lakini yeye anakuwa bado yupo, anaendelea kutembea, anaendelea kufanya kazi zake za hapa na pale, lakini hazifanikiwi. Hapigi mafanikio, hasongi mbele. Lakini kiuhalisia yupo, anaendelea vizuri tu ukimwangalia, lakini maisha yake hayako salama. Maisha yake hayako salama. Haleluya, haleluya. Kwa kuibiwa, anaweza kaibiwa mambo ya rohoni kama niliyoyataja hapo mwanzo. Kuibiwa mambo ya rohoni. Pengine mtu, tunaishi kwenye ulimwengu wa kimwili na watu wengi huwa wanaishi kwenye ulimwengu wa kimwili kwa sababu ndio ulimwengu ambao umezoeleka kuliko ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kwa kikawaida mwanadamu huwa hashtuki sana. Huwa hashtuki sana asipogundua kwamba kwa ulimwengu wa roho kinaendelea nini. Ila kitakachomshtua ni kile kitakachoonekana kwenye ulimwengu wa mwili, kwamba mbona mambo yangu naona hayako sawa. Lakini ya rohoni, kwa sababu ya rohoni hayajui, kwa sababu mwanadamu mara nyingi anaishi kimwili, anaishi kwenye hali ya kimwili sana, ndio asilimia kubwa kuliko kwenye ulimwengu wa roho. Na Biblia inasema mambo ya rohoni ni ya rohoni na mambo ya mwilini ni ya mwilini. Mfano niseme mfano hapa. Pengine mtu anaweza, mfano ambao unaweza kanielewa. Mtu anaweza akawa labda ameachishwa kazi au amefukuzwa kazi. Kawaida kabisa kwenye ulimwengu wa mwili amefukuzwa kazi. Au ukamtabiria mtu, unamwambia mtoto wako naona amefukuzwa kazi, ameachishwa kazi. Ni rahisi mtu kushtuka kwamba kwa nini afukuzwa kazi? Kwa sababu gani? Kosa ni nini? Ataanza kujiuliza kosa ni nini? Kwa nini afukuzwe kazi? Imetokea nini? Lakini unapomwambia kwamba nyota yake imeibiwa, hapo hawezi kukuelewa na baki anashangaa kwamba nyota imeibiwa. Kwa kuna tofauti hapo. Ukimwambia kwamba amefukuzwa kazi, anashtuka sana. Anatafuta chanzo, kwa sababu gani afukuzwe kazi? Kwa nini afukuzwe? Lakini ukisema kwamba naona nyota yako imeibiwa, unaweza usinielewe. Unabaki unanishangaa kwa sababu gani? Haya ni mambo ya rohoni, hayako mwilini, yanatendeka rohoni. Nyota inachukuliwa rohoni pasipo mtu kujua kwamba nyota yake imefanya nini, imechukuliwa. Ila atashangaa tu, atakuwa anaona mambo yake yanafanya nini, yanaharibika, kila anachokifanya kinaharibika. Jua kwamba kuna mahala hauko sawa, kuna mahala nyota yako imechezewa au imepindishwa, usiweze kufikia malengo yako. Tumesoma kwenye hicho kitabu kwamba ni watu hawa ni watu ambao wamefanya nini? Ni watu, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Kwa hiyo na wanawindwa wakati wote. Manake ule ulinzi unaimarishwa ili wasiweze kufanya nini? Wasiweze kutoroka. Ulinzi unaimarishwa kweli kweli, wasiweze kufanya nini? Kutoroka kwenye vile vifungo ambavyo wamefungiwa. Kwa mtu akifukuzwa kazi kwenye ulimwengu wa kawaida tu wa kimwili, anaweza asione shida sana, anaweza akasema nitapata kazi nyingine, nitatafuta kazi nyingine na maisha yataendelea. Kwa anachukulia kile kitu ni kawaida, lakini kumbe shida ipo kwenye ulimwengu wa roho. Na tatizo ambalo linaweza likadumu ni lile la kwenye ulimwengu wa roho kuliko la kwenye ulimwengu wa mwili, kwa Kwa sababu tatizo la kwenye ulimwengu wa mwili anaweza akalitatua, kama ni kazi anaweza akatafuta nyingine akapata, lakini tatizo la kwenye ulimwengu wa roho ni la kudumu, ni la kudumu, haliondoki mpaka lije liondolewe kwa maombi ili liweze kufanya nini? Kuachia. Lakini kwa habari tu ya kazi, mtu amefukuzwa, mtu anaweza kusema nitatafuta kampuni nyingine nitafanya, hamna shida, nitaendelea. Lakini kwenye ulimwengu wa roho sasa hilo linakuwa ni la kudumu siku zote, haliondoki mpaka pale watakapopatikana watu watakaoweza kufungua kwenye hicho kifungo ambacho umefanya nini, umefungwa, ili uweze kutoka huko. Ngoja tuangalie dalili za mtu ambaye ameibiwa nyota. Tuangalie dalili za mtu ambaye ameibiwa nyota. Dalili za mtu ambaye nyota yake imeibiwa. Sasa wewe utaangalia kwamba wewe uko kwenye kipindi kipi. Dalili ya kwanza nitazitaja tu haraka haraka, alafu nitatolea maelezo baadaye. Ya kwanza, kukosa kibali. Mtu anapoibiwa nyota yake anakosa kibali. Nyota yake ikiibiwa, mtu huyu anakosa kibali. Nakumbuka nimetangulia kusema kwamba nyota ndio iliyobeba hatima ya mtu na nyota ndio kila kitu juu ya mtu. Haijalishi ni nyota ya namna gani ambayo wewe uko nayo. Kumbuka Mungu wetu ana nyota saba, kwa kuwa yeye ana roho saba. Kwa hiyo hafanani, halinganishwi na chochote. Yeye atabaki kuwa Mungu tu. Na mwanadamu ana nyota moja kwa sababu ana roho moja. Tuelewane hapo. Mwanadamu ana nyota moja kwa sababu ana roho moja, ila Mungu ana nyota saba kwa sababu ana roho saba. Kwa dalili ya kwanza, mtu aliyeibiwa nyota anakosa kibali. Dalili ya pili, hali ya kukata tamaa inakuwa ya kawaida kwenye maisha yake. Dalili ya pili, hali ya kukata tamaa inakuwa ya kawaida kwenye maisha yake, maanake mtu huyu ameibiwa nyota yake. Tatu, mawazo yanaongezeka, anakuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Namba nne, kupata magonjwa yanayoshika sana hayaponi kwa haraka. Anapata magonjwa ambayo yanashika sana hayaponi kwa haraka, maanake mtu huyu nyota yake imeibiwa. Namba tano, matumizi yasiyokuwa ya lazima yanaongezeka kwenye maisha yake. Matumizi yasiyokuwa ya lazima yanaongezeka. Tatolea ufafanuzi na zitaja tu haraka haraka. Matumizi yasiyo ya lazima yanaongezeka kwenye maisha yake. Lakini nitaishia namba 6, nitataja tu chache. Namba 6. Kama anasali atakuwa anajaa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu hakai. Anajazwa muda, muda anaondoka, anajazwa muda, muda anaondoka, hakai sana. Kwa nitazielezea hizi kwanza. Kumbuka somo neno letu ni lile lile, mstari wetu wa kusimamia ni Isaya 42 mstari wa 22. Na Mungu leo akarejeshe kila kitu ambacho kimeondolewa kwenye maisha yako. Namba moja, tumesema kwamba mtu aliyeibiwa nyota anakosa kibali chake. Mtu aliyeibiwa nyota anapoteza kabisa kibali mbele za watu. Kama ni mfanyabiashara, anashangaa biashara zake zinaharibika, wateja hamna. Ni sawa sana yule aliyefunikwa nyota. Sasa shetani akishindwa kuiba nyota yako anaifunika. Maana akiiba inachukuliwa, inaenda kufanya kazi sehemu zingine, inaenda kufanya kazi sehemu, au anapewa mtu mwingine hiyo nyota yako. Kwa mtu ambaye nyota yake imeibiwa anakosa kibali, na kama alikuwa ni mfanyabiashara wateja hapati, kwa shida inaanzia hapo.
Anakuwa anaona kila anachokifanya hakifanikiwi, biashara zinagoma, kila anachokifanya haziendi kabisa. Kama ni wateja, wateja hawaoni tena, wanakuwa wanampita hapo, wanaenda kununua sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Hana kibali. Anakuwa ni mtu ambaye hana kibali. Na neno la Mungu nasema mtu ambaye ana kibali, maanake anajipatia kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Na namba mbili nimesema kwamba hali ya kukata tamaa inakuwa ya kawaida. Kwa kama ni mwanafunzi pengine nyota yake ya elimu imechukuliwa. Amina, abarikiwe ambayo naendelea kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Kama ni mwanafunzi nyota yake ya elimu imechukuliwa, imeibiwa, masomo yake yanaharibika kabisa. Maanake wasipoifunga basi wataiba, wasipoifunika wataiba. Kwa hiyo masomo yake yanaharibika pale pale. Kwa sababu gani? Nyota ndio inayomtambulisha mtu kwamba yeye ni nani. Yeye ni nani, inatambulisha kile kitu ambacho anacho, kwamba pengine huyu ni rais, huyu ni mbunge, huyu ni waziri. Sasa nyota ikishaondolewa, mambo yanaharibika, hataupata ubunge tena, hataupata urais tena, mpaka pale nyota yake itakaporejeshwa. Kwa nyota ndio inamtambulisha mtu kwamba huyu ni nani. Nyota ya Yesu alipozaliwa ilimtambulisha kwamba kuna mtu anakuja. Balaam aliiona nyota ya Yesu miaka ya nyuma, miaka 5,000 ya nyuma huko kabla Yesu hajazaliwa, kwamba namuona lakini sio sasa, kwamba atakuja azaliwe lakini sio sasa hivi. Na ndio maana alipozaliwa mamajusi walitokewa wakaambiwa waende wakamsujudie kwa sababu kuna mtu amezaliwa mahala fulani. Kwa nyota yake ikang'aa. Inatambulisha kwamba kuna mtoto amezaliwa mahala fulani. Na ndivyo nyota za watu wote, ambayo mtoto anaweza akazaliwa mahala fulani akawa labda ni kiongozi. Ulimwengu wa roho unakuwa unajua kabisa kwamba amezaliwa kiongozi sehemu fulani, amezaliwa mtu mkubwa mahala fulani. Sasa wanaanza kupambana sasa na nyota yake, kwamba tutaichukuaje ile nyota, tutampotezeaje malengo yake, tutakwamishaje mambo yake. Na ndiyo maana kuna umuhimu sana wa kuombea nyota zetu na kuombea nyota za watoto wetu. Mara nyingi tutakuwa tunasema kwamba pengine wanafanya michezo shuleni, lakini kumbe kuna kitu ambacho kimechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe mzazi hujui, wala mtoto hajui nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu haya mambo ya sirini yanafanyika sirini. Wachawi na waganga wanafanya sirini, wanakuja kuchukua vitu vya watoto pasipo wazazi kujua. Unajikuta unapiga mtoto, kumbe sio yeye. Unajikuta amekataa tu kitu fulani, unaanza kumwadhibu, kumbe sio yeye. Kuna kitu ambacho kinamtambulisha, ambacho kilikuwa kinampa ujasiri wa kufanya kile kitu, hakifanyi tena. Kwa sababu gani? Malengo yake yote yamechukuliwa, nyota yake imechukuliwa, nyota yake ya elimu imechukuliwa. Nyota ya elimu ikichukuliwa, masomo yanashindikana, atachukia shule, hawezi kusoma tena, akisoma anafeli. Kwa sababu gani? Hakipo kile kilichokuwa kinampa nguvu ya kuendelea kukifanya kile kitu. Hapati amani na shule tena. Pengine kuna mtu mmoja ameona mtoto wa mtu anafanya vizuri, anaamua kumfanyia mambo ya ajabu, anaenda kwa mganga kwamba nataka fulani afeli kwenye maisha yake, ashindwe kwenye masomo yake, ile nyota yake naichukua nampa mwanangu. Kwa kuna mambo mengi yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho, mengi sana yaliyoko sirini ambapo watu hawajui. Unashangaa kweli ile nyota inachukuliwa anapewa mtu mwingine, alafu mtoto anabaki hataki tena shule, anakuwa ni mtoto anaishia mapangoni, anaishia milimani, haendi shule. Utapiga upigavyo hawezi kubadilika, kwa sababu chanzo chake kiko kwenye ulimwengu wa roho na sio kwenye ulimwengu wa mwili. Kinavurugika kwenye ulimwengu wa roho, alafu kinaleta matokeo ya mwilini, kwamba hili sasa kuonyesha kwamba wewe Wameshaharibu kabisa mambo yako, yanaanza kuharibika sasa mwilini, lakini chanzo chake kilianzia wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni mwanafunzi unashangaa masomo yanakuwa hayawezekani tena, anashindwa tena. Unashangaa wanafunzi wenzake wanamchukia ghafla. Kwa sababu gani? Kibali kimeondoka, hakuna tena kinachoendelea. Nyota yake ya elimu inayompa kibali kwa haipo tena, haing'ai tena. Kwa wanaanza kumchukia. Unashangaa walimu wanaanza kumchukia tu bila sababu, hata yeye hajui kwa nini wanamchukia, wanampiga bila sababu, lakini kumbe kuna shida kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo chunguza watoto wako kwamba wakoje, jinsi walivyokuwa zamani na sasa hivi wakoje. Pengine huyu ni mwanasiasa, utakuta watu anasimama hata majukwani kuhudumia, kama nyota yake imechukuliwa. Utashangaa watu wanaanza kumzomea, watu wanaanza kumtukana. Kwa sababu gani? Nyota yake ya uongozi haipo. Sasa mtu huyu sasa anachokifanya, anaenda kwa waganga. Atakapoenda kwa waganga, ikachukuliwa nyota ya mtu fulani akapewa huyu mtu. Akija kurudi tena kwa mara ya pili kwenye uchaguzi, unashangaa kila mtu anasema ni yeye, kila mtu anatia tiki, hata kama alikuwa ni mbaya kiasi gani, kila mtu anasema huyu ndiye tumepata, huyu ndiye, huyu ndiye. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho tayari kimefanyika juu yake. Kuna nyota ya mtu ya uongozi imechukuliwa sehemu fulani, akapewa yeye, na yule mtu maisha yake yakafanya nini? Yakaharibika. Watu walikuwa wanamkataa mara ya kwanza, wamemkubali ghafla. Nini kimefanyika? Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ni binti au ni kijana, unashangaa mahusiano yake, hata kama ni alikuwa na mahusiano ya uchumba, unashangaa yanaharibika, uchumba unaharibika kabisa. Kumbe kuna watu wamefanya nini? Wameharibu mahusiano yake, wamevuruga mahusiano yake, wamefunga nyota yake kwamba huyu asiolewe, wakafunga au wakaiba nyota yake kwamba huyu hataolewa kabisa huyu. Unajikuta mambo yanaharibika. Au mtu alikuwa ni kwenye ndoa yake vizuri tu, mambo yake yanaenda vizuri, nashangaa mtu mmoja anamuonea wivu tu kwa yale maisha ambayo anaishi nayo, anasema nyota yake, kibali chake leo ninakiiba, hatopendwa tena na mume wake. Ananenewa mambo ambayo ni mabaya. Unashangaa kama mtu huyu si mwana maombi, utashangaa maisha yake yanaanza kuharibika, unashangaa ndoa yake inaanza kuvurugika, anajiuliza shida ni nini? Tulikuwa tunaishi kwa amani, kimetokea nini? Mbona mambo yameanza kubadilika? Kumbe kuna watu pengine ni marafiki, Anawaelezea kila kitu, wameamua kumharibia na yeye. Pengine wao hawafurahi kuwa kwenye hali walio nayo. Wanajikuta anaelezea na kila kitu, mimi mume wangu ananifanyia 1 2 3, anaelezea akifikiri wanafurahi sana, anasema sasa subiri tutakukomesha. Wanamfanyia vitu ambavyo wanamuondolea kibali kwa mume wake. Kwa mume wake anakuwa hamuoni tena yeye, anaona kama ni jitu tu alieleweki limetoka wapi. Kumbe shida imeanzia wapi? Imeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Mama, ombea ndoa yako. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mume wake, si mwanamume atamlinda mume wake. Mwanamume yeye ameamuliwa kumpenda mke wake kama Kristo anavyolipenda kanisa, na mwanamke ameamuliwa kumtii mume wake kama yeye jinsi anavyomtii Kristo. Kwa mwanamume amefananishwa na kichwa, mwanamume ni kichwa, amefananishwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajikuta mambo yanaharibika pasipo kujua kwamba ni nini kinaendelea. Amani yako, ulikuwa unaishi na amani tu, amani haipo tena, wameiondoa. Pasipo kujua nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa mtu huyu asipojua ataendelea kulalamika. Ataendelea kumlaumu mume wake kwamba mume wangu alikuwa ananipenda, sijui kwa nini nakuwa mahali nashikilia mahali hapa. Kwamba mume wangu zamani alikuwa ananipenda, sasa hivi ananichukia. Sijui kwa nini anakuwa analalamika tu, analalamika tu, hajui nini kimetokea. Kumbe kuna vitu vimeharibiwa kwenye ulimwengu wa roho pasipo yeye kujua, au kuna kitu chake kimechukuliwa kikafungwa kwamba kuanzia leo hawa watu ninawatenganisha, wakatoa na sadaka. Pengine yeye amejisahau kuombea ndoa yake, amejisahau kuombea familia yake, amejisahau kumwombea mume wake, anachukuliwa na watu wengine.
Na maisha kule yanaendelea vizuri, halafu huku kwake maisha yanafanya nini? Yanaharibika. Kabla haujaanza kulaumu kitu, tafuta chanzo cha tatizo ni nini. Je, zamani nilikuwa naishi na amani, kwa nini sasa hivi sina amani? Kwa nini sasa hivi siishi kwa amani? Nini kinaendelea hapa? Nini kinaendelea? Na si kulaumu, maanake ukiendelea kulaumu hautapata majibu yaliyo sahihi, hautapata matokeo sahihi. Kwa nini zamani akupende na sasa hivi akuchukie? Nini kimefanyika hapa katikati? Chunguza kabla haujaanza kulaumu kitu chochote. Kabla hujachukua maamuzi yoyote, chunguza kwanza, zamani ilikuwaje na sasa imekuwaje? Nini kimetokea? Halafu ndio uanze kutafuta ufumbuzi wa kufanya juu ya hicho kitu. Biashara zako zilikuwa zinaenda, kwa nini sasa hivi haziendi? Kwa nini zimeharibika? Nani amekuja kumwaga madawa? Nani amechukua nyota yako? Kwamba amemwaga madawa kwamba wateja hawatakanyaga hapa. Ili duka nalificha, kwenye ulimwengu wa roho naliiba, nalielekezea kwangu, hawatakuja kununua vitu hapa. Wametamka mambo gani kwenye biashara yako? Pengine wewe na Mungu haumjui. Unajikuta unatafuta waganga, unaendelea kuongeza tatizo juu ya nini? Juu ya tatizo. Na watu wengi nyota zao zimechukuliwa kwa sababu wakipata shida wanakimbilia kwa waganga. Unakuta mganga yule naye ana mteja wake ambaye amekuja pale anahitaji nyota fulani, alafu huyo mtu anaenda ana nyota ile ile, yule mganga anasema hapa ndipo mahala sahihi, anachukua ile anaweka kule. Wewe unafikiri amekusaidia, kumbe anaendelea kukudidimiza zaidi. Ni heri ukamkimbilia Mungu wa kweli, maana hayo yapo tu ni ya duniani, hayatokufikisha mbali. Utahudumiwa kwa wakati ule, lakini mambo hayatoenda kama jinsi ambavyo wewe umetaka. Haleluya, haleluya. Kwa nyota ya mtu ikiibiwa, kibali kinaondoka kwenye maisha yake. Kama ilikuwa ni nyota ya biashara, mambo ile nyota inakosa kibali, inakuwa haiendi tena, mambo yanaharibika. Haleluya, haleluya. Bwana. Namba 2 ilisema hali ya kukata tamaa inakuwa ya kawaida. Hali ya kukata tamaa, mtu ambaye nyota yake imeibiwa, hali ya kukata tamaa inakuwa ni ya kawaida kwake. Ukisoma hiyo Isaya ambayo tunaendelea kuisoma ile sura ya 44 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa maanake wapo wanaishi, ila wamefanya nini? Wameibiwa. Wameibiwa vitu vyao vya rohoni, na wenyewe wanazidi kutembea. Unasali nao, unakula nao, lakini kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yao. Kuna mahala wamefichwa, nafsi zao zimefichwa sehemu fulani, lakini mtu huyu yupo na anatembea, lakini kiuhalisia kwenye Mungu wa roho amewekwa sehemu fulani. Wametekwa wote, wamenaswa katika mashimo. Wengine wanafungiwa kwenye mashimo, wanafungiwa kule kwamba huku hautatoka. Wanatoa na sadaka. Wanakufungia kwenye kichupa, wanafunga mdoli, wanaufungia kwenye kichupa kwamba kama huu mdoli tuliofunga ndivyo tumefunga maisha yake, ndivyo tumefunga biashara zake, tumefunga nafsi, hatatoka humu. Wanaimarisha na ulinzi, lakini mtu huyu bado kwenye ulimwengu wa kawaida yupo, anaendelea vizuri. Utashangaa mambo yake yanaanza kuharibika mdogo mdogo mdogo, yanaanza kuharibika mdogo mdogo. Chanzo kimeanzia wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Na kitu kwangu. Yeah. Barikiwe wewe ambao unaendelea kufuatilia kipindi hiki, na Mungu akufungue, afungue biashara yako, afungue chochote ambacho kimefungwa kwenye maisha yako. Kama ni nyota yako ya elimu, kama ni nyota yako ya biashara imeibiwa, leo Mungu akairudishe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biashara zako ambazo zilikuwa haziendi, watu wameufanya madawa wakaiba nyota yako ya biashara ili wao biashara zao zikae vizuri. Leo ninaharibu kule nyota yako ilikokwenda, ninaitamkia irudi kwa wepesi katika jina la Yesu, na mambo yao yakaharibike kuliko yalivyokuwa mwanzo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aliyekukosesha kibali na mwamuru akakose kibali yeye, nyota yako ya kibali ikarejee, ukawe na kibali mbele za Mungu na mbele za watu pia, Katika jina la Yesu. Wewe uliokuwa umefichwa leo ninakufichua watu wakakuone. Uliokuwa umefungwa kwenye mashimo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu akakutoe huko leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa nyota ndio humtambulisha mwanadamu kwamba yeye ni nani kwenye ulimwengu wa mwili, amebeba kitu gani. Kuna kipindi nilikuwa nasoma, nilikuwa nafanya vizuri sana. Ikafika wakati sielewi, nakuwa nashindwa nilichokuwa nakifanya mwanzo, maendeleo yangu yakawa yanaharibika. Kuna vitu ambavyo nilivipoteza, nakumbuka nilipoteza mfuko mzima wa daftari. Mambo yangu yakaanza kuharibikia hapo. Nilivyopoteza, nakumbuka nilikuwa kwenye chumba cha mtihani. Hapo nilikuwa form 4. Nilikuwa kwenye chumba cha mtihani. Ilikuwa ni mtihani kama wa tatu kama sikosei. Siku ya pili yake. Ile siku kuna kitu ambacho kilinitokea cha ajabu sana. Kipindi hicho tulikuwa tunafanya somo la Kiswahili pamoja na tulikuwa tunafanya somo la Kiswahili na biology. Nakumbuka kama sikosei. Wakati tunagawia yale makaratasi, tunagawia ile mitihani, tuna makaratasi ya kujibia. Tulivyopewa tukaambiwa mtu yeyote aanze kuangalia mtihani wake aliopewa, ila asifanye chochote. Ile nimeushika tu ule mtihani. Cha kwanza nikaomba. Kabla sijaomba ili nianze kufanya mtihani, tumeambiwa tu kila mtu aangalie kama maswali yake yako sahihi yanaonekana kwa utulivu kabisa. Tukaanza kupekua ile mitihani, tunaangalia. Nilivyoangalia kuna maswali ambayo nilikuwa nayajua, ambayo nilikuwa nafundisha wenzangu kila siku shuleni mambo ya vitabu ya nini kwenye somo la Kiswahili. Kulikuwa na maswali kama matano yote ambayo ndio nilikuwa nawafundisha wenzangu, tuna discuss kipindi cha mwisho, tuna discuss, tunajifunza vitabu jinsi ya kujibia kwenye mitihani. Tulikuwa tumeshafundishwa tayari kwenye pre-moko kabla ya NECTA. Unaona? Nikayakuta yale maswali kama yalivyo. Basi siku zote mtu akiona mafanikio, akaona kile kitu anachokifanya kinamletea mafanikio, huwa anapata furaha. Nilifurahi kweli, nikasema yeye Mungu nakushukuru. Kwanza nikaguna, sasa nikajikuta nimeguna uzuri, msimamizi alikuwa mbali kidogo, watu wakageuka kaniangalia, wakaniambia vipi, anifanyie vipi? Nikasema maana yake namaanisha niko vizuri, maana yake yangu ninayoyajua. Yalikuwa maswali kama matano yale ambayo ni ya vitabu, kwamba uchague maswali matano tu, maswali kwenye yale maswali 10, maswali matano tu. Sasa yote ninayajua. Nikasema ee Mungu umeniona. Hapa sasa nishindwe kufaulu tu kweli jamani. Ile wakati tumeanza kufanya sasa mtihani, zile tumeandika namba tumeandika zile namba zetu kwenye yale makaratasi ya kujibia, kwenye vile vitabu vya kujibia. Nilivyoinama hivi nimefanya yale maswali, nimefanya zile point nilikuwa naziandika na peni nyeusi, alafu naanza kuzielezea kwa wino wa blue. Nafanya, nimeinama mimi nimeconcentrate tu pale kwenye daftari langu, yani sitaki mtu anisumbue mpaka nimalize kwanza, sija kanipotezea point. Naambia tulieni kwanza, niendelee kwanza huko. Nimejibu, mwishowe nikamaliza zile karatasi, nikanyosha mkono, nikaomba karatasi zingine nikapewa. Toa njema. Nikaendelea kuandika. Kumbuka hapo nimeweka kama karatasi ziko 4, alafu na 4 zingine nimepewa za kujibia, nimeongezewa. Mwalimu mkuu akawa ameingia.
Akawa ameingia darasani kwa ajili ya kukagua kama kuna watu wanatumia vitu vya ajabu. Alivyoingia akafika ule upande wangu. Alifika ule upande wangu kwa sababu kwenye ile shule kulikuwa kuna kakaangu ambaye alikuwa anatufundisha pale, alikuwa ni second master. Akafika mpaka pale nilipo, maanake ananijua sasa. Mwalimu mkuu ananijua na ndugu na mwalimu na kakaangu ananijua, maana anafundisha pale pale. Ukiwa mtoto wa mwalimu pale shuleni utafuatiliwa mpaka utajua, na wale wako feli. Kwa hiyo alivyofika pale mwalimu mkuu, nilipokuwa na kwenye nanili yangu kwa dawati langu naandika, akanikuta karatasi nimeziweka hapo, zingine naendelea kujibu. Akazichukua zile notebook, akaanza kupekua kupekua kupekua, akaguna akaniangalia, hauna mahala popote ambapo unaangalizia? Nikasema hapana. Nikamjibu kwa ujasiri. Mtu ukiwa unajiamini, maanake unajibu kwa ujasiri, hautetereki, maanake hauna kingine unachokitegemea. Nikamwambia sina, nikamfanyia kabisa sina sweta hili hapa. Nikamwambia niinuke, maanake akasema kama ananijibu kwa ujasiri, maanake hana kitu anachokiangalizia. Akaangalia hadi kwenye, akafunua lile dawati, akaangalia hamna kitu, akafunika. Akaangalia akasema haya, ficha sasa kazi zako, siziache ovyo ovyo. Akasema sasa nikazikusanya nikazifunika. Akaniambia na hizi zingine ziandike namba. Tulikuwa zingine tulikuwa hatuandiki namba ili wapasie na wenzio, alafu kisha kuja kurudi unaandika namba yako sasa. Unaona? Lakini hapo kumbuka, napokaguliwa kuna zingine zimeenda. Baadaye alivyoondoka, nimeendelea kujibu, nimebakisha sasa yale maswali ya mwanzoni, maana ni marahisi, ni ya kuchagua tu kuandika A, B, yani unaoanisha kweli au sio, unaoanisha pale. Yale makubwa, yale ya muhimu nimeshayamaliza yote. Nashangaa sijawahi kupata kitu kama kile kwenye mtihani wowote isipokuwa kwenye ule mtihani wa NECTA wa form 4. Nilishangaa kama vile kuna kitu cheusi kimenifunika, nikasinzia pale pale, sikujua kinachoendelea. Hali hii wanafunzi wanakutana nayo sana sana, unajikuta wamemchukua hivyo, anaanza kufanya mtihani ya watu wengine, wanakuja kumrudisha sasa, wanamrudisha ufahamu mwishoni. Aya, mwishoni anafanya nini baada ya kurudishiwa mwishoni? Anaandika nini? Kwa anakuwa anashindwa andike kipi aache kipi, kwa sababu muda umeenda. Kwa nikawa nimesinzia, sikujua kabisa chochote kinachoendelea na sikujua niko wapi. Niliona tu kama vile blanketi jeusi na funiko tu, baada ya hapo sikujua kilichoendelea. Kumbe vitu vyangu vyote vimedondoka, mitihani imedondoka, peni zimedondoka, mpaka mwalimu mkuu akaja akazichukua akaziweka, mimi nimesinzia. Nilichokuja kukisikia mwishoni, namsikia msimamizi wa mtihani anasema hakikisha namba yako umeandika kwenye nanili zako za kujibia. Kwa mbali ndo nashangaa kama vile nafunuliwa sehemu. Nasema nikaguna, kwani nilikuwa wapi? Sasa ile anasema imebaki nusu saa. Nusu saa unaandika nini? Kumbuka umeshachanganywa tayari. Kwa nikakurupuka kule, nikaanza kuambia nileteni karatasi zangu, rudisheni karatasi zangu, kila aliyechukua arudishe. Nikaanza kuzikusanya karatasi zangu. Baadaye sasa nikaanza kuandika yale maswali ambayo ni ila naandika kichwa kinauma, yani najisikia mzito. Nikaanza kurudisha karatasi zote ambazo nikaanza sasa kwa kujibu pale maswali. Nimejibu, nimejibu. Nikasema kwa hiki nilichokipata hapa sintorudia tena kumwambia mtu yoyote kwamba hili swali nalijua au silijui. Sitojaribu tena kwenye mitihani iliyobaki. Nakumbuka hata mtihani wa biology ambao tuliufanya ndio tuliofanya kwenye primoko, ukaja kama ulivyo. Kwa nilichokuwa nakifanya mimi, nilivyoyaona tena yale maswali sikumwambia mtu. Nikasema hapa simwambii mtu yoyote kama nayajua au siyajui. Nikaanza kufanya mwenyewe kwenye mtihani uliobaki. Sasa nikafanya mwenyewe, nikafanya mwenyewe tena, namshukuru Mungu waliniweka kabisa dawati la mbele karibu na msimamizi. Kwa hamna mtu anaweza kuniongelesha, maana niko mbele kabisa na msimamizi yuko pale. Nikafanya ile mitihani yote tukamaliza, tukaenda kwa zile sehemu za test ni, yani unaenda tu unakuwa tayari unamzuga tu mnanili msimamizi asijue kwenye kwamba unafanya nini kwenye maabara, kwamba mbona wewe hauamki kwenda kufanya ambavyo mmefundishwa.
Kwa hiyo naenda tunachanganya changanya marangi, najua kila kitu, namaliza mimi naenda kuandika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanafunzi wanakutana navyo kwenye mashule. Alikuwa anaelewa vizuri sana, nashangaa mambo yanaanza kufanya nini? Yanaanza kuharibika. Rebeka, Rebeka, njoo. Mambo yanaanza kuharibika. Leta chaji yangu, simu inamaliza moto. Angalia hapo Fernando. Kwa unajikuta mambo yanaharibika pasipo yeye kujua kwa nini yanaharibika. Kumbe kuna chanzo kwenye ulimwengu wa roho. Nyota za watu zinachukuliwa. Wanaenda kupewa watu wengine. Unajikuta mtu anamfanyia mtihani mtu mwingine pasipo yeye kujua, alafu yeye mambo yake yanaharibika kabisa, kwamba kumbe nyota tu imeharibiwa kidogo, wameharibu tu kidogo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Kwa mambo hayo yapo na yanafanya kazi sana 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 sana. Kwa tuwaombee watoto wetu, tuwaombee watoto wetu. Mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni mengi. Nashangaa mtoto anazaliwa nyota yake ni kubwa sana, anaweza akawa mbali, lakini mganga akaichukua ile nyota, kwa sababu wapo waganga wanaofanya mambo haya, wenyewe wanajihusisha na nyota tu, special kusoma nyota za watu tu, kama kina Balaam wanajihusisha na mambo ya nyota tu. Kwa shetani hawezi kumpa mtu nyota, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amepewa nyota ya mafanikio, ile nyota ya mapambazuko ya asubuhi. Baada ya kuharibu akapoteza kila kitu. Kwa alichobaki sasa anaanza kupitia kwa hawa watendakazi wake. Wachawi na waganga wanaanza kuzichukua nyota za watu wengine ili kuwapatia watu wengine, kuvuruga mambo yao yasifanikiwe. Kwa unajikuta mtu pengine mtoto amezaliwa mkoa mwingine, unashangaa nyota yake inachukuliwa pasipo kujua, halafu anaenda kupewa mtu mmoja. Akipewa yule mtu tayari unashangaa amekuwa waziri, shangaa amekuwa rais, shangaa amekuwa nani, kumbe anatumia nyota ambayo sio ya kwake. Halafu huyu aliyeibiwa nyota yake, maisha yake yanaharibika, ndoto zake zinaharibika. Chunguza ndoto zako ambazo ulikuwa nazo toka mwanzo. Je, mpaka sasa hivi zimefikia wapi? Malengo ambayo ulikuwa unayatamani uyafanye toka mwanzo yamefikia wapi? Je, ni hayo unayoyafanya? Kazi ambayo ulikuwa unataka uifanye, je, ni hiyo unayoifanya kwa sasa? Au kwa sababu kuna mambo yameharibika kwenye ulimwengu wa roho yakatokea kwenye ulimwengu wa mwili yakakufanya ushindwe kuendelea na malengo yako, ushindwe kupiga hatua nyingine. Kwa ujue kabisa kwamba kuna shida fulani imetokea kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Nyota ya mtu inaweza kaibiwa muda wowote kama hana ulinzi wa kimungu. Wengine huwa wanalinda na miungu yao. Sasa kama mtu huyu hana Mungu au hana shetani anayemsaidia, hawezi kufanikiwa popote. Haleluya, haleluya. Hey, Bwana, wewe ni kila kitu kwangu. Kwa nyota ya mtu ikiibiwa, afya yake inaharibika, mambo yake yanaharibika, yanakuwa ni mambo ambayo si mazuri sana. Tulisema pointi ya pili kwamba hali ya kukata tamaa. Anakuwa ni mtu ambaye anakuwa anakata tamaa sana kwa sababu kila anachokifanya kinashindikana. Namba tatu, anakuwa ni mtu mwenye mawazo mengi, mawazo yanaongezeka na hana msaada, hajui afanye nini. Hajui amwambie nani, hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Unajikuta wengine mpaka wanachukua maamuzi ya kujiua. Kwa sababu gani? Hata wao hawaelewi kwa nini wako hivyo, wanapitia mambo ya magumu, hawaelewi kwa nini wako hivyo. Lakini kitu kingine nikasema, kupata magonjwa yanayoshika sana, hayatoki kwa urahisi. Kwa unajikuta mtu nyota yake inapoharibiwa, unajikuta mtu huyu anatamkiwa magonjwa kwamba kila hela atakayoipata Atakuwa anaishia hospitalini. Unajikuta hafanyi mafanikio yoyote, kila hela ikija inaishia hospitali, na ule ugonjwa hauponi, hautoki haraka. Kwa unajikuta ni mtu tu wa hospitalini, mafanikio kwake ni hamna, kwa sababu ile hela ambayo alitamani afanye mafanikio hafanyi mafanikio tena. Ikipatikana mara watoto wameumwa, inaenda, hakuna chochote kinachoweza kufanyika, hakuna maendeleo yoyote yanayoweza kufanyika, kwa sababu anachokipata kinaondoka, na kikiondoka anapona. Akipata tena ile hela inaondoka tena, mara sijui nani amepatikana msiba, mara sijui nani amefanya nini, mara sijui ghafla madonda ya tumbo, mara ghafla sijui pressure yenyewe ya ajabu ajabu tu, alikuwa hana magonjwa kama hayo. Unashangaa mara anaenda kupima anakuta na pressure. Kwa anaanza kutibu vitu ambavyo vimepandikizwa kwenye ulimwengu wa roho. Kitu kingine nikasema kwamba mtu ambaye ameibiwa nyota yake, matumizi yasiyokuwa ya lazima yanaongezeka. Anapokea mshahara wake vizuri, lakini wameutamkia kwenye ulimwengu wa roho, mshahara hautakaa. Akiupokea tu hatafanya maendeleo yote, unapopotika wote. Unajikuta anaenda kununua vitu ambavyo hakupanga kwenda kuvinunua. Manake mtu kabla hajaenda kukinunua kitu anakaa anaanza kupiga mahesabu kwamba naenda kununua 1 2 3. Kwa hiyo anajua anachukua pesa kiasi fulani cha kwenda kununulia tu kile kitu ambacho amepanga kwenye ratiba zake. Manake kama kimekuja hakiko kwenye ratiba zake, inabidi kitulie kwanza. Anafanya kwanza vile ambavyo ameviwekea ratiba. Lakini unajikuta mtu ambaye nyota yake imeharibiwa ya mafanikio tayari, unajikuta matumizi yasiyo ya lazima yanaongezeka. Unajikuta anaenda kuhemea, anahemea na vitu ambavyo hakupenda kuvihemea, vitu ambavyo si vya lazima kwake. Vitu ambavyo si vya lazima kwake. Unajikuta ile hela imeisha tu, alafu akiangalia haoni hata alichokifanya. Alivyovihemea havina manufaa juu yake. Anakuwa sasa na hiki nacho nimekinunua cha nini sasa? Kisa tu amekikuta akakipenda, kumbe kuna kitu kinachomuongoza kwenye ulimwengu wa roho. Unajikuta tu hakuwa na madhumuni ya kukifanya kile kitu, amekifanya na hela imeisha, mshahara wote umeisha, hajafanya chochote, hajafanya maendeleo yoyote. Hakuna kusema labda alikuwa anajenga ameipeleka kwenye matofali au ameongezea simenti, ameongezea mchanga, kwamba ile hela imeenda kiuhalali. Hamna. Unashangaa tu ametoka out, ameenda kula na majirani zake, ameenda kula na marafiki zake, mshahara wote pyu. Alafu kisha isha sasa uhitaji wa kufanya yale mambo makubwa unaongezeka. Akipata tena ule mshahara unaenda tena. Kwa anakuwa ni mtu ambaye tulia, matumizi yasiyokuwa ya lazima yanafanya nini? Yanaongezeka kwenye maisha yake. Lakini mtu huyu anaweza kawa anasali vizuri tu, Kanisani anaenda vizuri tu. Nimeelezea toka huko mwanzo kwamba watu hawa ni watu waliofanya nini? Walioibiwa. Wametekwa kwenye ulimwengu wa roho, wamenaswa kwenye mashimo, wamefanyika kuwa mawindo na hapana asemaye rudisha. Kwa wanakuwa wameibiwa, lakini kwenye ulimwengu wa mwili wanatembea vizuri tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kimechukuliwa juu yake ambacho yeye hakioni. Unakuta viatu vyake wameviiba, au nyayo zake wamechota nyayo, wakaiba nyayo zake wakazitamkia kwenye maisha yake kwamba tunamfunga nyota yake, hatofanikiwa, tunaificha sehemu fulani, hatotoka, hatopiga hatua, hatopiga hatua kwenye masomo yake, ataishia njiani, hatomaliza form 4, hatomaliza chuo, hatoenda Marekani. Wamemwekea mpaka kwenye ulimwengu wa roho kwamba hawezi kuvuka, ataishia hapa tu. Hana neema ya kusonga mbele. Alikuwa na malengo pengine ya kwenda kusoma Marekani, lile jambo linashindikana kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho limeshaharibiwa. Limeshaharibiwa. Hawezi tena, mambo yake yanaharibika. Anakuwa ni mtu ambaye anawaza afanye nini, hajui afanye nini, hana msaada wowote, hana kimbilio lolote. Kibali kimeondolewa kwa kila atakapokimbilia wanamuona ni mtu ambaye ni wa ajabu, Hata jamii saa nyingine haimuelewi, hata watu pengine hawako upande wake. Kumbe kuna kitu ambacho kimefanyika tayari juu ya maisha yake, na yeye hajui, na yeye hafahamu. Unajikuta analaumu watu, watu hawanisaidii. Kumbe wale watu ile nyota imeibiwa au imefunikwa, hawamuoni, hata kumfikiria tu hawamfikirii kama na yeye yupo. Kwa anakuwa ni mtu tu wa kutengwa, anakuwa ni mtu wa kujitenga tenga tu, wa kukaa, wa kufanya mambo yake, lakini pamoja na kwamba anafanya mambo yake hayaonyeshi mafanikio yoyote, hayaonyeshi mafanikio yoyote. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimeibiwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna nyota yake imeibiwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna nyota ya uongozi imechukuliwa, hawezi kuongoza tena mtu huyu. Kuna mamlaka imeibiwa juu yake, hawezi kutamka chochote. Imefikiwa sehemu fulani. Maana yake kama ni kiatu kikichukuliwa, kikiibiwa, maana yake huyu mtu wanamzuia kwenye mafanikio yake, wanamzuia kupiga hatua ya mafanikio yake mengine. Mikono yake wameichukua kwenye ulimwengu wa roho, kila anachokigusa kinaharibika, kila biashara anayogusa ile biashara inaharibika. Kumbe mikono yake haipo, wamempa mikono mingine ya kuharibu haribu tu, mikono yake inafanya kazi sehemu fulani. Kwa vitu ni vingi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ni mpana, ni mkubwa kuliko ulimwengu wa mwili, na vitu vingi vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho zaidi kuliko kwenye ulimwengu wa mwili. Yesu kwangu, ee Bwana, wewe ni sio ulimwengu. Kwa matumizi yasiyokuwa ya lazima anafanya nini? Yanaongezeka. Ananunua na vitu ambavyo hata hakuvitarajia kuvinunua, mradi tu ile hela ipeperushwe kabisa, iondoke. Yesu kwangu, ee Bwana, wewe Yesu kwangu, ee Bwana. Kwa hiyo ni mambo haya ambayo tulikuwa tunayazungumzia siku ya leo. Kumbuka somo langu nasema kuibiwa nyota, kuibiwa nyota, kwamba nimeanza toka mwanzo kwamba mtu akiibiwa nyota anakuwaje. Ukifuatilia vipindi vilivyopita utaangalia nilikoanzia. Nilianza na mtu aliyefunikwa nyota, sifa za mtu aliyefunikwa nyota, na leo tulikuwa tunaangalia kipengele cha mtu ambaye nyota yake imeibiwa na mambo yake yakaharibika kabisa. Naangalia sifa chache za mtu ambaye nyota yake imeibiwa. Kwa mtu shetani akishindwa au wachawi wakishindwa kuiba nyota ya mtu, anaweza wakaifunika au wakaifunga. Kwa hilo nalo ni somo jingine, tutaangalia kwenye kipindi kinachofuata. Tutaangalia kwenye kipindi kinachofuata nyota ya mtu ikifungwa anakuwaje. Kumbuka nimesema kuna kufunikwa. Kufunikwa ni tofauti na kufungwa, tofauti na kuibiwa. Kwa ni vitu ambavyo vinategemeana lakini viko tofauti. Kwa leo tumeangalia jinsi nyota ya mtu ikiibiwa anakuwaje. Kama alikuwa ni kiongozi hawezi kuwa kiongozi tena. Kama alikuwa na nyota ya elimu hawezi kufaulu tena, mambo yake ya elimu yanaharibikia hapo. Kama alikuwa na nyota ya biashara, biashara zake zinaharibika kabisa, maana yake ile nyota imechukuliwa inaenda kufanya biashara sehemu nyingine. Haleluya. Alafu yeye anabaki maisha yake yanaharibika, kila atakachokigusa hakitoenda sawa na kama alivyonuia, hakitoenda sawa na matakwa yake ambayo amejiwekea kwenye maisha yake. Anakuwa ni mtu ambaye mafanikio, anafanya kazi kwa bidii, lakini mafanikio hayaonekani, hayaonekani. Naona simu yangu inasumbua hapa. Nataka tumalizie kwenye kipengele hiki. Nataka tumalizie kwenye kipengele hiki. Tuende tukaombe. Simu yangu inaanza kuleta shida, ishiwa moto. Ubarikiwe wewe ambaye ulikuwa pamoja na mimi.
Mungu akubariki sana. Nataka tu nikakuombee, alafu kipindi kijacho tutaenda kuangalia jinsi nyota ya mtu inavyoweza ikafungwa. Inaweza ikafungwa, lakini bado akawa anaendelea, akawepo, tunakula naye, tunafanya naye kazi, mko ofisini, lakini nyota yake imefungwa. Na nyota yake ikifungwa, basi ujue kuna mambo ambayo yanaharibika juu yake. Bwana. Kisoma katika ile Ayubu sura ya 3 mstari ya 9. 3:9 nasema nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate. Kwa mtu huyu nyota yake ya mapambazuko inakuwa imefanya nini? Imetiwa giza, haionekani tena. Kwa kama imetiwa giza, maana yake mtu huyu atakuwa anafanya bidii sana kwenye maisha yake, lakini hawezi kufanikiwa kabisa, hawezi kupiga hatua. Atatafuta huku na huku kwamba na autafute mwanga lakini asiupate, kwamba atatafuta huku na huku lakini hatopata kabisa mafanikio yake. Kwa sababu gani? Nyota yake ya mapambazuko imefanya nini? Imetiwa giza, ambapo nyota ndiyo inaonyesha imebeba hatima ya mtu kwenye maisha yake. Sasa haijalishi kwamba wewe nyota yako ni nyota ya namna gani ambayo imebeba hatima ya maisha yako, imebeba mafanikio yako. Mpaka sasa hivi hauelewi unafanya nini, wametamka nini juu ya nyota yako, imepelekwa wapi, mambo yako yameharibika na haujui. Siku ya leo Mungu akairejeshe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, akakurejeshee katika jina la Yesu. Tukishamaliza somo hili, tutaenda kuomba maombi ambayo tutaenda kurejesha nyota za watu wengi. Mwisho wa somo hili tutaenda kuomba. Sasa hivi naomba tu niombe. Biblia inasema jifungulie kifungo cha shingo yako, e binti Sayuni. Kwa pasipo mtu kuomba, kujua kwamba hapa pana shida, na akachukua maamuzi ya kumtegemea Mungu na kutafuta ufumbuzi na kuomba, hawezi kutoka kwenye ile hali mpaka atakapochukua uamuzi wa kuomba, kujifungua au kuombewa, atoke kwenye ile hali aliyokuwa nayo. Basi acha tuombe, alafu kwenye kipindi kinachofuata tutaendelea, maana simu yangu inaleta shida kidogo, inakataa kupitisha moto. Najua ni adui tu, lakini itakaa sawa. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa haya machache Mungu ambayo umenena pamoja nasi, tumejifunza vitu vingi. Wako ambao wameendelea kufuatilia kipindi hiki. Yesu Kristo, ninaomba neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako na mkono wako ukawe katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa iko nyota ya mtu yeyote, nyota ya elimu, nyota ya uongozi yoyote iliyokuwa imechukuliwa, nyota ya biashara, nyota ya mafanikio ambayo ilikuwa imechukuliwa juu yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatamka ikarudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kama nabii wa Mungu, nyota hiyo ikarejee, ikarejee juu yake tena. Nyota ya mafanikio naamuru ikarejee juu yako. Nyota ya elimu naamuru ikarejee juu yako. Ilikopelekwa kokote kule, ninaifata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaifata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vifungo vyako vikafunguke siku ya leo katika jina la Yesu. Nyota ya mapambazuko yako na ikaangaze, na kataa giza juu ya nyota yako. Giza lililotiwa juu yako ninaliondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya nyota yako yakakufunga mpaka sasa hivi maisha yako hayaeleweki. Leo Mungu Fungue kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akafungue nyota yako, akafungue katika jina la Yesu kibali chako kilichoibiwa na kilipoibiwa mafanikio yakaondoka, ukakaribisha magonjwa kwenye maisha yako, ikakaribisha kutokuelewana na watu. Leo kibali chako na kitamkia kirudi, kibali cha mafanikio yako kikarejeshwe katika jina la Yesu. Kibali cha mahusiano kikarejeshwe. Baada ya kuchukuliwa kibali cha mahusiano, mahusiano yako yakaharibika, mahusiano kwenye ndoa, mahusiano kwenye uchumba, katika jina la Yesu leo yakinarejea katika jina la Yesu. Nyota yako ya mahusiano ikarejee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kilichochukuliwa kwa ulimwengu wa roho leo ninatamka kikarejeshwe katika jina la Yesu. Kilichoibiwa, kilichofunikwa, kilichofungwa leo ninakifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo ninakifungua kwa damu ya Yesu Kristo. Leo ninakifungua, leo ninakiweka wazi. Kilichofunikwa leo nakifichua katika jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa leo ninakirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Amani yako nairejesha, biashara yako nairejesha, mafanikio yako nairejesha, uzima wako naurejesha katika jina la Yesu Kristo. Ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Kila waliokuwa wamekushikilia leo wakakuachie. Kila waliokuwa wameshikilia kazi yako leo wakaiachie. Kila waliokuwa wametamka maneno mabaya juu yako leo ninayafuta. Kila chochote walichokuwa wamekitamka juu yako ninakirudisha kwao, ninakirudisha kwao, ninakirudisha kwao, ninakirudisha kwao. Wamekutamkia maneno mabaya leo nayarudisha juu yao katika jina la Yesu. Ninafuta kila jina lako kokote lililoandikwa katika jina la Yesu Kristo. Ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Leo ninakurejeshea nyota yako. Leo ninarejeshea mahusiano yako na Mungu, narejesha mahusiano yako na watu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikakuhudumia mahala ulipo. Neema ya Mungu ikahudumia watoto wako, watoto wako walioibiwa nyota zao leo ninarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoibiwa juu ya watoto wako leo kinarejea. Chochote kilichoibiwa juu ya ndugu zako leo ninakirejea. Wakaachilia magonjwa mazito, ninayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magonjwa hayo yamekuwa ya kila pesa nyingi na mafanikio hayaeleweki, leo ninayaondoa, ninayarudisha kule yalikotoka katika jina la Yesu Kristo. Ninarudisha kule alikotoka. Maneno mabaya yaliyotamkwa juu yako ya kutokupiga hatua, leo ninafungua mipaka uliyoweka kwenye ulimwengu wa roho. Leo ninaivunja, ninaivunja leo hiyo mipaka. Ninakata kila kamba walizofunga kwa ulimwengu wa roho. Ninakata kila kamba zinazokuzuia kusonga mbele. Wamefunga miguu yako, leo naifungua. Wamefunga mikono yako, leo naifungua. Imekuwa kila kigusa kinaharibika, leo mikono yako naifungua. Leo mikono yako inarejea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina, wameiba hekima yako, wameiba hekima ya ndoa yako. Unakuwa unatamka maneno ambayo hayako sawa, yanaleta mafarakano. Leo nakurejeshea hekima yako katika jina la Yesu. Mchumba aliyechukuliwa leo ninamrejesha, ninamrejesha kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikakuhudumie, neema ya Mungu ikakuadamie, ikakuatamie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, ubarikiwe sana. Tutaendelea kipindi kinachofuata. Shalom.